Tumshinde Mamelodi. Goli tatu, sisi tumshinde Melodi. Melodi ni timu ya kawaida.
Nani?
Sisi Melodi hiyo timu ya kawaida tu.
Melody.
Sisi hatuwezi kutishika kwa jina la Melodi, sijui Melodi. Sisi hatutishiki. Sisi timu.
Mzee wa Ikwilili huyo anaitwa Mzee Mpili. Mambo ni mazito kweli kweli. Hapo alikuwa anaongea juu ya mechi ya Mamelodi Sundowns. Mzee Mpili bwana aliongea maneno mazito kweli kweli, hawaogopi hao, si Mamelodi si Mamelodi, ni mtajua wenyewe. Lakini na kweli bwana, kivumbi kilionekana, Yanga waliwakazia kweli kweli Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini. Lakini taarifa nyingine sasa, baada ya Shaban Kamwe Ali huyo bwana Shaban Kamwe kutangaza mechi yao ya dabi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, wao wakiwa wenyeji wa mchezo. Hiyo mechi bwana wameidedicate kwa wazee wote wa Yanga, yaani wazee, hiyo ndio mechi yao, wafanye vyovyote waonyeshe uzee wao bwana, maana safari bila wazee haiendi, na wao wanataka matokeo.
Haiendi.
Kwanza nikupeleke ukamtazame Ali Shaban Kamwe jinsi ambavyo alitangaza mechi hiyo kuwa ya wazee, alafu wazee wenyewe sasa kina mzee Mpili wanasemaje? Bwana Brian James, tuoneshe namna ambavyo Ali Shaban Kamwe alitangaza kwamba dabi hii ni kwa ajili ya wazee wa Yanga. Kisha tutarejea tena hapa kutazama kauli ya mzee Mpili kuitaka mechi hiyo.
Sisi kama Yanga tumekuja na utaratibu mmoja. Tunataka hizi tiketi za VIP. Kuna watu najua hapo kwenye maofisi, mataasisi mbalimbali, pengine wanakosaga fursa ya kwenda kwenye vituo, labda hawajafahamu vizuri mfumo wa kununua tiketi kupitia mtandao, njia za simu. Sasa niwaambie, tunatoa namba ya simu. Hii namba muiandike hapo. Hii namba ni kwa ajili ya mataasisi yote, makampuni yote ambayo wana Yanga mpo humu ndani. Sasa msisumbuke tena. Iandike hii namba pembeni, pigie, alafu tupe oda ya tiketi mnazotaka hapo kwenye taasisi yenu. Bwana, sisi tuko bandarini, tunataka tiketi 200, tusumbuke. Tupigie, tutakutengenezea tiketi zako, tutakuletea hapo hapo ofisini kwenu mlipo. Kwa hiyo wana Yanga ambao mko maofisini, ambianeni kwamba mechi hii Yanga wanakuja tulipo. Yaani tunawafuata mlipo. Kwa hiyo hataki mpate shida. Namba hii ni hii hapa. Ikalili, andike pembeni namba 0714 12 84 87. 0714 12 84 87. Ipige namba hii wakati wowote. Namba moja, kwanza kusanya oda ya wanayanga ambao mpo nao hapo. Kusanya oda zao. Alafu ipige namba hii, iambie tupo kampuni fulani, tunataka hizo tiketi za VIP tuzipate. Utakatiwa tiketi zako na utaletewa kwenye ofisi yako. Lakini pia wanachama wa Yanga ambao wanasafiri kutoka mikoani wanakuja kuishuhudia Kariakoo Derby siku ya Jumamosi. Kwa mwamko huu na kwa tamaduni ambayo tuko nayo, wengi wakata tiketi siku ya mchezo, mnaweza kuta mmesafiri kutoka mkoani mmekuja Dar mkakosa tiketi. Kwa hiyo na nyie pia itumieni namba hii. Wenye viti wa matawi mnao organize safari kutoka mikoa mbalimbali Jumamosi pia Dar es Salaam, itumieni hii namba 0714 12 84 87. Wasiliana na afisa wa Yanga, waambie sisi ni tawi fulani, tuko Njombe, tuko wapi, tupo Mwanza, tupo Kigoma, tunakuja kwenye mechi, tuna wanachama 100, tunaomba tiketi 100 zihifadhiwe. Hatutaki mwana Yanga anatoka mbali aje ateseke Benjamin Mkapa. Kwa hiyo pia na wewe kiongozi ambaye unaratibu safari, namba hii ni muhimu sana.
Meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe amezungumza hivyo, na ndivyo ambavyo ipo sasa hivi kwamba mechi ya dabi kwa upande wa Yanga wao wamewakabidhi wazee wa timu hiyo. Mzee Mpili sasa amesema anaitaka hiyo mechi, kama aliwaweza Mamelodi itakuwa Simba tena, Simba huyu ambaye anaonekana kama vile anachechemea bana, lakini Simba na wao si haba, wanataka wafe na mtu hatari kweli kweli. Yusuf Katalambula bana, mambo kwanza yako vizuri?
Naam. Namshukuru Mungu, mambo yapo vizuri. Tupo poa kabisa.
Mbona mzee Mpili anaitaka mechi?
Kuna muda mzee Mpili nilikuwa nawaza nimkutanishe na Mama Boko. Maana huyu Mamelodi, huyu Masandawana.
Kule Masandawana, mambo ni mazito kweli kweli.
Hatari. Mzee Mpili ameamua yeye kuwa front kwa sababu ukienda pale Jangwani unakuta wazee wapo wengi wa Young Africans, lakini ukitaja wazee wale maarufu lazima umtaje Mzee Mpili.
Yeah. Very sure. Lazima mzungumze mzee Mpili.
Ya, na Mzee Mpili tayari ashafunga safari kutoka Ikwiriri. Nafikiri kuanzia kesho atakuwa hapa Dar mpaka pale ambapo mechi itakapochezwa. Kwa hiyo Mzee Mpili game kaitaka.
Ndio. Na ameitaka kweli kweli, ameipokea kwa mikono miwili. Lakini sasa bana, mechi tumezoea inakuwa Pacome Day, watu wanatia mabridge. Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Mechi ya Aziz Ki watu wanatembea na funguo.
Nguo ya.
Niliongea na shabiki mmoja wa Yanga na ni mwanachama pia wa Yanga, anaitwa Roda. Umeelewa vizuri, dada ambaye anashughulika pia na mambo mengi kweli kweli ya mapambo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Huyu Roda aliniambia bwana Sisco, kwanza ile Aziz Ki si ilitubariki sana hasa kwenye dini ya Kikristo, kwa sababu ile funguo kweli tumekuwa pia kama nini, yani kama kitu fulani cha imani, yani wanaenda kufungua mlango wa kupatia matokeo na kupatia ushindi.
Sahihi. Chaimani, okay. Matokeo sahihi.
Kwa hiyo sisi ilitubariki, lakini ilivyotajwa tu ishu ya wazee, watu wamepeleka mbali, wanaonekana mbona Yanga kama mechi wanataka wapige nyanga sana, watu namna hii. Kwa upande wako unapoona mechi kama hii na watu wanaizungumzia hivyo, imejenga taswira gani na kwa nini watu wanahisi kwenye shirki zaidi baada ya kupewa wazee na wakati wanapewa wachezaji hawakufikiria hivyo? Yusuf Katalambula.
Ni swali zuri, lakini pia swali hilo linakuja na majibu ya mitazamo.
Okay.
Kiukweli Sisco, Watanzania wengi tunaamini kwamba yaani ukitaja wazee unaenda katika shirki, sio kwenye mpira tu.
Ndio.
Nafikiri pia kuna baadhi ya vijiji pia wazee wanauliwa. Nadhani hizo kesi umezisikia sana.
Very sure.
Kwa hiyo tunaamini kwamba wazee wengi wanajihusisha na masuala hayo ya shirki. Hiyo moja. Lakini mbili, mara kadhaa mzee Mpira alikuwa akisikia akitoa kauli zake, tutamfunga mtu kama pipi, tutamtoa mtu sijui nini.
Ndio.
Kwa hiyo zile kauli kidogo zinakuwa kama
Pili alishawahi kusema atawatoa watu mabusha, wanaita ujinga.
mabusha. Yeah, of course. Kwa hiyo nafikiri baadhi ya hizo kauli, lakini pia mitazamo ya Tanzania wengi tumewekeza huko. Ukisikia mzee basi unapeleka moja kwa moja katika shirki. Lakini football, ushirikina tunaamini upo kwenye football kwa sababu watu wanafanya hivyo, na tumeona timu kibao zimekuwa zikipigwa bani na TFF kwa masuala ya ushirikina, lakini bado kama hauna kikosi bora ushirikina hauwezi kukusaidia kitu chochote.
Ndio. Okay.
Lakini tukirudi katika issue ya Young Africans kuwapa wazee, sio kwamba wamewekeza katika ushirikina, haipo hivyo, bali wao wameamua, ya wamewakumbuka
Wanawakumbuka na wazee waonekane bwana, kumbe na sisi tunathaminiwa.
tupo, ya na haiwezekani.
Na safari bila wazee very sure kata.
Na uzuri pia hakuna kitu kigumu kama kupambana na adui ambaye anakujua kila kitu. Yaani Sisco, wewe kupambana na mimi, yani utapata tabu kubwa sana kuliko kupambana na mtu ambaye yupo labda Sky, BBC, kwa sababu si wote hamjuani, lakini mimi nakujua udhaifu wako Sisco naujua.
Yeah.
Sisco anapenda hiki, hapendi hiki.
Very sure.
Ukija katika mechi za kimataifa unaweza ukampa Pacome, ukampa nani ajui, lakini ukija Yanga na Simba hizi za ndani nakupa, una habari kwamba Simba anaenda Zanzibar.
Okay. Ndio. Bwana, nisikilize mimi ninachokwambia, hiyo ngoma iache kando, tutakuja kuizungumza hapo. Simba wameamua, yani mbali na lishafu ambao wameifanya kwenye timu yao, wanautaka huu mchezo wa tarehe 20.
Sasa mtu anaenda Zanzibar, kwa nini mechi usiwape wazee?
Na sikilize nikwambie, mimi nitakuja kukwambia yote hayo. Kausha tu kwangu, utakuja kupiga kwa mnyama. Kwa tutakuja kupiga. Tudili na Yanga bwana.
Kwa hiyo ndio hivyo, kwa maana Young Africans wametafakari, wameona wenzetu bwana, kuna sehemu aweza akatuzidi, tuwape wazee, kwa sababu mara kadhaa wazee wanakuwa wanakuja juu sana kwenye hizi mechi za dabi. Upande wa pili anamuina Kaduguda, naye anaongeaga sana, ana wazee nini nini, huku Young Africans akamwa bana, wazee hii hapa yenu. Kwa wazee wao ndo watajua kama ataenda kwenye shiriki, kama atakaa na wachezaji, kama watalinda. Unajua uchawi kuna viwili, kulinda na yeye kufanya.
Ndio, lakini pia kuna saikolojia.
Kuna saikolojia ya mwazazaje, haiwezekani,
Mnaweza mkaenda mkawajaza wachezaji. Sisi watu wazima tudhalilike. Yule mtoto alikamwa akili hana yule. Anatufanya sisi mechi tudhalilike.
sijui
Na nini ndio kufanya sisi tusizalilike?
ya Pacome kawabeba, ukija sijui Aziz Ki kawabeba, hiyo tu sisi itakuwaje?
Unaelewa vizuri? Sisi kutumvua haiwezekani.
Ofisi imejengwa imepakwa rangi. Sasa hivi Ukipita pale chini pale kwenye ofisi za Yanga pale, mwanzo wazee alikuwa anakaa kwenye benchi.
Yeah.
Sasa hivi umekuta anakaa kwenye kiti kama hichi anafanya hivi.
Sasa hivi wazee wanakaa kwenye kitu wanazunguka pale Jangwani.
Anazunguka tu Jangwani naambiwa.
Na ndio maana wanavyotaka hii mechi na wao wakaambia sasa nyinyi wazee mnafurahia kuizunguka, mzigo wenu hapo.
Ya. Mzigo wenu hapa.
Ndio. Lakini kwa jinsi ambavyo ukitazama hii mechi bwana, attention imekuwa kubwa.
Mtafanya nini?
Simba kama vile wamekuwa kimya sana, wao wanatengeneza zaidi kwenye timu yao. Unadhani kuna dalili zozote labda za hii mechi kuwa ngumu hasa kwa maana watu wanaiona kama vile imekuwa mechi ya upande mmoja, Yusuf Katalambula?
Ya, yani ukiangalia katika fikra za watu wanaamini kwamba hii mechi Young Africans anaenda kushinda kutokana na matokeo ya karibuni aliyokuwa nayo, lakini pia ukiangalia hata mechi yao ya mwisho jinsi walivyokutana.
Very sure.
Ukija kwa upande wa Simba, asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba wao kama wamekata tamaa.
Ndio.
Sasa mechi kama hizi zinakuwa na ugumu sana.
Okay.
Iangalia hata Simba msimu uliopita, mashabiki hadi wanaongea na Mangungu, hii mechi sisi tunaitaka, kila siku sisi tunafungwa sijui na nini. Mangungu akaahidi kwamba watashinda, sijui nini amekifanya, umeona amekuja kupata magoli mawili ya nadhani msimu uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo hata msimu huu nafikiri pia Simba nao si kile ambacho wamefanyiwa, watu wamekunywa supu, watu wamechinja ng'ombe, watu wamewekwa mabango, zimepigwa tano. Sasa hivi ukiongea na mtu wa Yanga anakufanyia hivi, yani hizi dharau hawatukubali tena wao, ya irudie, ya haiwezi kubali kwa heshima.
Hawataka tena jirudie namna hii. Tu tunasalimiana kwa heshima bwana. Wewe unanisalimiaje namna hii ukiniona?
Kwa hiyo hii inaweza kaleta ugumu katika mechi. Kwa hiyo naamini Simba watajiandaa maradufu, watajiandaa zaidi hata walivyocheza na Ahly, walivyocheza na Wydad, walivyocheza na nani.
Ndio.
Hiyo wanaweza kujiandaa maradufu na pengine tunaweza tukashuhudia moja mchezo mgumu sana. Lakini bado quality ya uwanjani itakuja kuamua mchezo huu, lakini mimi naamini mchezoni kugawa kwa 100%. 70% inaweza ikachezwa nje, 30% ikachezwa uwanjani.
Okay.
Kwa hiyo tusiamini sana quality za wachezaji. Mimi najua wachambuzi wakija watakwambia hatuamini ndani ndani. Sisi tunaelewa. 70 ipo nje. Mchezo huu 70 inachezwa nje, 30 inachezwa ndani.
Ndio.
Tunaweza tusiamini kile ambacho watu wengi tunaamini kipo. Mchezaji ambaye tunaamini huyu ni hatari, unaweza kumkuta akawa kawaida sana, afu kukutana na matokeo tofauti sana. Ima mtu arudie tena goli nyingi au sare au akazipata yeye goli hizo.
Ndio. Na ukajiuliza mbona wako bora sana kuliko hao lakini wanapata sare?
Mbona hapo bora inakuwaje? Huwezi sikii mashuti 10 yote nje. Inakuwaje?
Hatari.
Huyu ndo Diarra.
Kwa hizi dabi pia mambo kama haya yakosekani hayo.
Hii ipo dabi. Dabi.
Huenda Aubin Kramo huwa anamaanisha sana ile shangilia yake. Aubin Kramo ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kushangilia kama Sako,
Kama Sako ananyunyiza. Wana vitu vyao mle vinawekwa.
hatari kweli kweli. Bana, ndio hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuzungumza hapa mimi na ndugu yangu hapa Yusuf Katalambula juu ya klabu ya Yanga na wazee wao bwana. Yanga wamewakabidhi mechi wazee na wazee wanaitaka mechi kubwa kweli kweli ya dabi. Simba wameshasafiri visiwani Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Young Africans. Tusubiri kuona je, zile tano zitarudi ama tano nyingine zitaongezwa, nani kuondoka na ushindi? Mimi na wewe tusubiri dabi tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 kitawaka kweli kweli majira ya saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Siku ni siku ya Jumamosi kwa Mkapa patakuwa patoshi. Mimi na Yusuf Katalambula tunapewa nguvu kweli kweli ya kuzungumzia idabi na Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Wasiliana nao ili uweze kupokea mzigo wako ukiwa kwenye hali nzuri, lakini uharaka wa mzigo wako kufika nchini ni 100%, maana mzigo wako unachukua siku 3 mpaka 5 kufika nchini, na mzigo unasafirishwa mara 3 ndani ya wiki moja. Unasubiri nini? Muda na wakati ni wako, tusubiri dabi huku ukiwa unasafirisha mizigo yako vizuri kweli kweli kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Yusuf Katalambula, bana mimi sina la ziada ndugu yangu, tusubiri tu kuona wazee, je, wataiwini mechi?
Naam. Lakini pia tuambie watazamaji kwamba tutakuwa tunawapa zile update, siku bado zipo nyingi.
Ndio.
Labda mzee mpira anaweza akafanya jambo lolote, kwa hiyo awe tu karibu na Data Sports itakuwa ya mambo yaendelee.
Mambo yawe vizuri. Na baadaye pia tutazungumza kiufundi zaidi na mchambuzi Godlisten Muro, yuko njiani nyakati hizi, nilikuwa nazungumza naye, atakuja hapa kwa ajili ya kuzungumza hii issue ya dabi kiufundi zaidi.
Okay. Yeye ataziongea zile 30 za uwanjani, 70 za nje ataachie sisi.
Ndio. Ndio. Bwana, mambo ni mazito kwa kweli, mpaka wakati mwingine tosha kusema wailalika ma salam.